Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni mama yake na Salama. Tupo hapa kupiga naye story juu ya yale yaliyotokea leo, wachawi wawili kukamatwa. Ama habari ya leo?
Safi za kwako.
Za kwangu mimi poa kabisa. Kwanza tumekuja hapa tunataka kitu kimoja tu, tuzungumzie kwanza lile tukio la leo. Lile tukio la leo wewe umelionaje kwanza?
Tukio la leo baba pambe. Nasema pambe kwa sababu leo yule kigagu leo kaaibishwa hadharani.
Ndio.
Kila siku alikuwa na oh mama Salama, mama Salama. Oh mama Salama, mama Salama nini mama Hadija wewe uchawi kipaji chako. Ona leo ulivyoheiwa pale wanasema, maana umeheiwa. Umewekwa hadharani. Yaani unajua kuumbuka. Ah, leo yule dada kaumbuka bwana.
Kweli kaumbuka. Wewe mama Salama, kuna ile ya kusema labda pale inatakuwa afanyaje? Tunasemaga nini, mtu mzima akivuliwa nguo uchutama. Yule mama inatakuwa afanyaje labda kwa sasa?
Kama anajielewa na ana hekima zake pia. Maana kuna hekima za kuzidishwa na za kutoka kichwani kwako mwenyewe. Kama anajielewa, hebu atumie hekima. Atafute watu wazima, awafuate wale wakweze, maana wale tayari ni wakweze. Akaombane nao msamaha, asituombe hata sisi. Akaombe wale wenye ubini nao, leo wamemuona live, yuko pale, uso nakwambia utasaka pigwa bomu, kapaka poda yenyewe kama imekataa nchi, sijui poda sijui ndio uwanga wao wa uchawi ule, kama umekataa nchi, muone sasa huyo nani sijui Hadija. Ha, kama mtoto kamwanga kabaya kale, alafu kumbe kale nkabibi. Unajua kila siku mimi nilikuwa sijakaona vizuri bwana, kakiwa na sura ya kuanga, ni kabibi.
Kanaonekana kana umri wa kawaida tu.
Yaani ni kabibi ka watu kazee. Kumbe mchana ndo kanakuwa kasichana, usiku mwana kanabadilika. Wewe umeona ile sura pale yani imekaa. Kale katoto sio kana miaka mingapi? Unajua kamekuwa na sura ya ajabu.
Anakuwa kama bibi.
Yaani kabibi ka watu ka miaka ya uko.
Lile tukio leo mama Salama, wewe kidogo ni mtu wa zamani zamani. Wewe matukio kama umeshawahi kuyashuhudia mara ngapi mtu anakamatwa mchawi vile wamegandishwa hawezi hata kutembea?
Kukamatwa kwa tunavyokuwa tunasikia sisi na kuona kizamani anakuwa ni mtaalamu anapita.
Okay.
Inaitwa sio ndo ni nini ile anatoa toa wachawi wote.
Lamba lamba.
Sasa ile wametoleana wenyewe kwa wenyewe. Ile haina cha nini wala nini, mwenzake kaamua tu kumstopisha amzalilishe. Tena akaona kabisa amzalilishie nje ya nyumba yake.
Nyumba yake kabisa.
Ah, mtaa leo pambe, story ni hiyo tu ilo trend.
Yule mama atakuwa katika hali gani? Fikiria ungekuwa ni wewe sasa umekamatwa pale, unafanyaje kweli kwa watu?
Ila uso wa yule mama mwana hauna hata haya. Kesho atakuwa live nje.
Mama Hadija.
Leo tu ndo atajifungia kwa sababu leo tukio kila mtu anataka apite hapo nyumbani kwake, apite nje amuone. Ah, kesho atakuwa yuko live nje yule.
Sehemu zingine wachawi wanachomwa moto juu.
Huku kwetu hawachomi, ili mradi kashajizalilishwa vile, basi kila atakayopita, kila sasa hivi kila atakayemsalimia anakimbia. Atachokifanya yeye naona hizi siku ngapi zote atakaa ndani tu.
Jifiche kidogo.
Aondoe ile aibu. Ila sasa kale katoto kake kenye sura ya uzee.
Tukana tushangaza kale kanasema kanaomba msamaha.
Amesema kabisa kumbe anaomba msamaha.
Amesema anaomba msamaha kwa mume wake.
Ni jambo la aibu. Alimkashifu mama mkwe wake yule.
Nakumbuka ile.
Yaani unajua alikuwa anaongea vitu fulani vya kujiamini. Kama unakumbuka pia kuna siku nishakwambia yule mtoto yule kama hana chembe chembe yule ni hatari, tayari ni mkigagula.
Tayari ana uchawi.
Na maana yule mtoto tayari ni kigagula konki.
Sasa pale kwa lile tukio pale tunaenda kumaliza uchawi au ndo kwanza tunauanzisha tunakuja kushuhudia vita za kichawi kwa wewe unavyoona pale?
Kwa ninavyoona mimi si pale tumetengeneza bifu.
Tena.
Hasa kwa yule alojifanya yeye kalembwana, alafu kwa wachawi. Yule kazi anayo.
Yule wanaanza upya.
Wale wanaanza. Yaani lile bifu bado pambe. Jinsi ninavyoliona, kwa sababu hata pale tulipokuwa eneo la tukio alivyokuwa akiwaforce wafunue uso watu wote wawaone, yule mama Hadija alikuwa anamkata sana jicho mama Hasani.
Ndio.
Ina maana tayari ana kinyongo ndani ya nini? Ya moyo wake, lazima atataka aonyeshe na yeye malipizi.
Tegemee nini hapo sasa? Wao wakija kuamua wambwani wenyewe kwa wenyewe.
Yaani wewe akiamua, sisi sasa hivi tunachoangalia tunaangalia ligi tu. Kwa sababu gani?
Walikuwa mabesti. Tena mabesti zaidi ya mabesti. Akaona haifai ubesti, akaamua ampe na mwanae.
Kweli.
Amuoe bibi mtu mzima ili yeye yake aende. Kumbe kuna vitu tayari alishaahidiwa. Yamefika na mwishoni sasa anaona amemfika hapa na anatufungulia mambo hadharani. Anatutolea siri hadharani. Wewe unamuelewa mpaka hapa?
Pale sielewi sasa watamaliza au pale ndo tutaanza kuona sasa mambo si mambo. Maanake tumesikia kuna habari ya misukule, lakini yule mama alichoomba mimi na
Habari yako dada?
yule mwingine akakubali bwana Hassan wako.
Ah, fresh kabisa.
Wamekubali hadi makubaliano kwamba mimi baada ya kuangalia ile tukio pale sikutaka sana. Nilienda kutrendisha huko mtaani. Maana naona kwa nini mfe mwenyewe. Nikaenda kuwatangazia watu huko kwamba huko jamani kimenuka, Mama Hadija kakutwa uchawi. Watu tena wakawa wanaendelea kuja kumiminika kushuhudia.
Ndio.
Lazima nimtrendishie kwa sababu akili zake fupi. Tulimshauri sana. Tuliongea naye sana. Wala angesikiza maushauri tusingefika huko tulipokuwa tumefika.
Tumekuja kuona
Ila leo anakuja kuzalilika kwa sababu ya mambo yake mwenyewe na ujinga wake mwenyewe. Kwa hiyo hicho ndio kilichomponza yule dada. Na mwanae alikuwa anajifanya ni mimi mama yangu ndo mchawi. Mama yangu si ndo nini nini. Kione sasa kile kisura chake kilivyokuwa. Ah, watu wameumbwa nyie. Kiuso nakwambia kimekataa nchi. Kitoto akijulikani kitoto kidogo, akijulikani kibibi, basi uchawi umemtawala mpaka umemzeesha uso.
kwa mtoto kama yule
Tupe ukweli.
anapofikia umri wenu anakuja kuwaje
Sterling. Pale yenyewe tayari sterling. Sasa akaenda akafikia umri kama wetu, si ndio itakuwa balaa?
kwa mambo ya ajabu.
Yani yule mtoto ni anaonekana ni kula wachawi. Ila ninachompenda ni mchawi mmoja anayejielewa, anajua kujishusha.
Kweli pale amejishusha, ila mama yake amekomaa kwamba wewe umeniweza leo tutaona.
Unaona, na maana kazi anayo yule mama Hasani. Bwana wenzake sisi tuliitwa, Hadija sisi tuliitwa. Si unanielewa? Tuliitwa, anamuelezea tu ili kwenye list apunguze makali. Si tuliitwa. Jamani Hadija kwa mimi nimemkamata uchawi. Sio kwamba mimi nilikuwa nimejitrendisha tu mwenyewe kwamba mimi nimekukamata. Alikukamata huyo udugu wako. Alikuwa anakuita udugu, maana udugu ulinoga mpaka mkawa mnaitana udugu. Ndio kakutrend watu na makamera
Mama mmoja
pale, yani story imetrend mtaa mzima. Kwa hiyo mimi ninachokuambia, pambana na mtu wako.
Asije akawaletea nyinyi
Usituletee kabisa jakala moyo. Umemzalilisha mwanao mbele ya wakwe zake. Wamemshuhudia pale, wifi yake mpaka analia machozi mwamwama. Mimi pale yangu ilikuwa kicheko tu na kumkumbusha, ulikuwa unaniambia mama nani, mimi mama Salama, mimi mchawi. Lakini mimi sina uchawi. Uchawi unao mwenyewe umekuadhiri mwenyewe. Ona ulivyokuweka vibaya, ona ulivyokuzalilisha mtaani. Leo unaweka wapi ile jisura lako lililokuwa limepakwa manani maunga yenu ya uchawi? Ewe dada wewe, hebu muogope Mungu.
mifupa. Mnasema ile mifupa ni mifupa ya mtoto mdogo, nyama yake ilishaliwa.
Ulikuwa unayajua hayo wewe, ndio tumeonea pale mimi na wewe.
kifichwa kiuchawi
Kama mimi mshirikina, maana kuongea ukweli na Mungu anakutetea. Mimi mshirikina bwana. Mimi sio wizanga.
Ndio.
Siruki mimi. Ndio maana hadi pale pia nilikuwa navishangaa mwenyewe vile vitu vigeni. Mimi nishaanza kukutana na tunguli, kukutana na vidawa vya kuoga, vya kufanya kile, mimi kuniambia mimi nafanya mambo yale we. Ndio pale kana namkumbusha ulikuwa unatrendisha, kashindwa, sasa hivi amemshinda. Kaaibika leo, kazalilika leo yule dada. Sijui nikuelezee kazalilika kiasi gani.
Okay. Wanasema wewe una uchawi wako lakini umeuficha baada ya kusikia kuna mtaalamu atakuja.
Na kama mtaalamu alikuwa anakuja kweli, ili jambo lilikuwa sio la kuficha. Ushaelewa eh? Lilikuwa sio la kuficha kabisa.
Ungekubali wakutoe.
Yaani ina maana wangenitoa tu kwa sababu mtaalamu kaamua kuja kuweka mambo hadharani, anakutoa tu. Apingwagi yule. Kama una kumbukumbu ya maisha haya ya nyuma, tulikuwa tunaonaga waganga wakitembea door to door, hawapingwagi wale.
Wakiamua lao.
Wakiamua kukusanua wanakusanua. Ila sasa kwa yeye anavyosema, na yeye hajatolewa hata na mtaalamu wala hajatolewa na nini. Katolewa na Kigagula mwenzie. Ina maana leo Kigagula kaenda kuomba nguvu labda huko kwenye mizimu yao.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kikawaida kwa duniani wewe huwezi kufunga ndoa ya kimizimu. Mtu mzito. Kwa hiyo kilichozidi pia kuna vitu vimezidiana kwa sababu wana wote wanatumika sehemu hii.
hajapatikana.
Kwa hiyo kila mtu nguvu za kule anazo.
Au aliwapa vitu gani?
Tutaonyeshwa, alituambia sisi kesho. Maana pale alitutangazia kabisa kesho nakuja tena kutoa mizigo, kaya toa, we toa tu. Ni hapo mama vibe yakianza, sisi tena kazi yetu kutoa komenti tu. Nilikwambia jipange, shoga yako sio mtu mzuri sana. Kuwa makini. Kama unajikuta nguvu yako ya soda, jishushe kaombe msamaha.
Pale ni ligi sasa, Mama Hadija na Mama Hasani. Hivi kweli Mama Hasani ni mzito kiasi hicho? Mbona alikuwa anaonekana kama yeye ndo anaburuzwa na Mama Hadija?
Ukimwona ulikuwa unamuona kama yeye kachukuliwa nyota, bwana kumbe na yeye hatari.
Sasa na yeye kujipaka vile marangi rangi yale ni
Mara ina maana tayari na yeye alikuwa kazini, wale wamekutana njiani, ndege zimegongana. Yaani wale wote walikuwa kazini, wewe mavazi yale vipi yeye mganga?
ndio hicho tulichokishangaa pale.
Na yeye mzito, na mara pale alikuwa kazini. Akaona yule anaenda kumwaibishia nje ya kwake. Kavunja mainjini ya ndege kakata sijui, ndege chali. Haya wamekutwa na ungo wao umeshika mkononi. Na mara walikuwa wanatembea kwa miguu chini wale. So walikuwa wanapaa angani.
Jua sasa wanaishi nyumba yao na niseme ya nyumbani.
Nani kwao nani kwenu? Kwa hiyo usiende kwenu ndani kubadilisha nguo. Leo mmeshikiwa uzito kwenu nje. Uone kwamba hiyo pambe.
Hivi Mama Salama, sisi watu ambao huwa tunakuja kushangaa haya mambo yanapotokea, hatuzuliki kweli pale. Mimi napata wasiwasi kweli yale madude tuliyoyaona pale.
Kwa pale tulishahakikishiwa kama una kumbukumbu na yule mama kwamba hapa hamna anayezulika yoyote. Ina maana wale pale kiufupi aliwaua nguvu. Kulikuwa pale hamna nguvu yoyote. Ndio maana kwa una uwezo hata kumsogelea kama vile. Na maana kulikuwa kuna nguvu pale tusiangetutowekea pale dui unashangaa hayupo.
Ndio.
Lakini kulikuwa hamna nguvu hizo.
Okay, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, labda kama una maneno ya ushauri sasa kwa Mama Hadija, yule mama mtu mzima kashakutwa hivyo, afanyeje sasa?
Ushauri wangu kwa mama Hadija, mimi nakuona kama ungejishusha ukaachana na haya mambo. Hata kwa huyo mama Hasani usiendeleze ligi, usiendeleze nini. Fanya yameisha, ombane ni msamaha, mtoe mwanae ulipomuweka, maisha mengine yaendelee.